Waislamu, hadithi hii twatakiwa kuiogopa sana, kwa sababu sisi Waislamu wa zama hizi, illa man rahima Allah, wengi wetu ni wagonjwa, wengi wetu ni wagonjwa, na ugonjwa tulionao ni ugonjwa wa moyo, amradul qulub, maradhi za nyoyo. Na tumeathirika wengi wetu na maradhi za nyoyo. Wa ma'a al-asaf ash-shadid, wa ma'a al-asaf ash-shadid, wengi katika walioathirika na magonjwa ya moyo ni mimi na wewe tunaosali sala tano. Abdullah ibn Abbas imethibiti kwake akisema, Abdullah ibn Abbas anapokea hadithi ya Mtume Muhammad iliyopokelewa na al-Imamu Ibn Majah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man satara akhahu almuslim, mwenye kumsitiri ndugu yake Muislam, satara Allahu, au anasema man satara aurata akhihi almuslim, mwenye kusitiri aibu za ndugu yake Muislam, satara Allahu auratahu yawma alqiyama, Allah naye atasitiri aibu zake siku ya Kiyama. Kisha akasema waman kashafa aurata akhihi almuslim, na mwenye kuweka wazi, mwenye kuondoa sitara, mwenye kuweka wazi aibu za Muislamu mwenzake, kashafa Allahu auratahu hatta yufdihahu biha, hatta yufdihahu biha, naye Allah atamwondolea pazia na sitara yake. Allah naye ataweka wazi aibu zake mpaka na yeye amfedheheshe. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ibn Majah. Laqad suila imamu ahli sunna wal jamaa Abu Abdillah wa Abu Yahya Ahmad ibn Hanbal alayhi salam wa ridwanullahi alayhi. Imamu ahli sunna wal jamaa Imam Ahmad ibn Hanbal siku moja akaulizwa suali, akaambiwa idha ulima min arrajuli alfujura ayukhbaru bihi nnas. Imam, tupe fatwa. Idha ulima min arrajuli, ikijulikana kutoka kwa mtu maovu, je, tuyatangaze na tuwafahamishe watu wote ya kuwa fulani bin fulani ni muovu na anatenda maovu? Imamu akasema la, bal yustaru alayhi, anasema hapana, msiyaweke wazi bali muyasitiri. Kisha akaweka sharti akasema illa an yakuna da'iya, isipokuwa ikiwa ni anatenda maovu kisha anayatangaza maovu yake. Walidhalik, katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale wenye kutenda maovu na wenye kutenda machafu dhahiri shahiri, wazi wazi kabisa, wenye kutangaza maovu yao, machafu yao, madhambi yao, hao Uwezekano wa kusameheka ni mdogo. Kwa nini? Anapotenda maovu kisha akatangaza, jana nilikuwa disco dancer, jana nilikesha sana, jana nilikuwa na totos, binti mdogo kabisa, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa vile, tulifanya, tulitenda, ilikuwa hatari, ilikuwa ni bab kubwa. Wakati Allah alimsitiri huyo, uwezekano wa kusamehewa na Allah ni mdogo, labda atubu taubatan nasuha. Kwa nini? Kwa sababu anapoyatangaza anawashawishi, atawaambukiza, atawavutia wale wengine na wao kupenda kufanya maovu kama yale. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya duniani kama Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake. Kweli si kweli? Nani leo anayeongoza kuvunja heshima ya Muislamu? Ni Muislamu. Nani leo anayeongoza kumponda, kumtani Muislamu, Muislamu mwenzake? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Al-Mu'jam Al-Awsat lilimam At-Tabarani juzuu ya 7 ukurasa 158, anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul ar-riba ar-riba 72 baban adnaha an yankiha ar-rajulu ummah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema riba ina milango 72. Ina milango mingapi? 72. Ule mlango mdogo kuliko milango yote, ile dhambi ndogo ambayo mtu atapata kwa sababu ya riba, udogo wake riba ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Hii ndio udogo wa riba. Niambie ule mlango mkubwa wa kwanza kabisa. Masahaba wakastuka kwamba ikiwa katika milango 72 mlango mdogo kuliko milango yote, dhambi ndogo kuliko dhambi zote katika riba ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Ndugu zangu, mtu kumwingilia mama yake mzazi, jarima ndogo, jarima kubwa, kosa ndogo la jinai, kosa kubwa. Hamsemi jamani, mbona hamsemi eh? Walipostuka Mtume akawaambia, wa inna arba riba, nataka nikwambieni kilichobaya zaidi, kilichokuwa kikubwa zaidi kuliko riba na milango yake yote 72, an yaqa'a ar-rajulu fi 'irdi akhihi, ni mtu kuchafua heshima ya ndugu yake. Kuchafua heshima ya ndugu yako kwa mujibu wa hadithi hii ni baya zaidi kuliko riba na milango yake 72 na mlango wake mdogo ambao ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Sisi tunaona ni simple sana, tunasema tunaondoka. Allah anasema idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azim. Mna tabia ya kupasiana maneno, mna tabia ya kupokea maneno kwa ndimi zenu, kisha Nanyi mnasema kupitia vinywa vyenu mambo ambayo hamuna ujuzi nayo, mambo ambayo hamuna uhakika nayo. Allah anasema watahsabunahu hayyinan, na mnadhani ya kuwa yale mnayoyasema, mnayoyaeneza, mnayopasiana kwa midomo yenu, kwa ndimi zenu, mnadhania ya kuwa ni jambo dogo. Wa huwa inda Allahi adhim, ili hali mbele ya Allah ni jambo kubwa kabisa. Ndugu zangu, katika sahihu Ibni au sahihu ya Abi Daud, katika sahihu Abi Daud hadithi au kurasa nambari 4875, na katika Jami'u ukurasa nambari 2502, hadithi ya Aisha. Bibi Aisha mnamjua, radhiyallahu anha. Hebu semeni radhiyallahu anha. As-Siddiqa bintu as-Siddiq al-Habiba zawjatu al-Habib, kipenzi cha mtume wetu Muhammad, mwanamke mtukufu mtakatifu, mwanamke ambaye takriban ukurasa mzima, peji nzima, aya 10 katika Suratu Nur zinateremka kumtetea yeye na kumtakasa juu ya propaganda na uchafu ulioenezwa na wanafiki katika zama za Mtume wakiongozwa na kubwa lao Abdullahi ibn Ubay. Anasema siku moja alimtia aibu, alimtia doa, alimtia dosari, alimponda mke mwenzake Safiya bintu Huyai. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alikuwa na wivu, sawa eh? Sema hasbuka min Safiya kadha wa kadha. Sasa Mtume wani, mimi nakushangaa, mimi umenioa bikra mdogo kuliko wote hawa vizee vizee hao uliokuwa na wanini. Safia naye wa nini ya Rasulullah? Kifupi kimbirikimo, mimi beautiful, lisanu haliha kaannahu yaqulu hakadha. Aisha kama anataka kumshawishi Mtume kuhusiana na Safia. Mtume hakuona kwamba hizi ni wivu za wanawake, wacha nifumbie macho. Hakuona hivyo, alibadilika, alichange, akamwambia Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Aisha, umetamka maneno mazito sana, umetamka maneno mabaya sana, kumponda ndugu yako, Muislamu mwenzako, mke mwenzako, mke wangu Safia, ndugu yako, mke mwenzako, kumtia aibu na dosari kwa umbile lake, kwa ufupi wake. Umetamka maneno mabaya, maneno mazito, maneno uliyoyatamka yakichukuliwa na kutiwa katika bahari, itabadilisha rangi ya bahari mpaka na ladha yake. Sisi leo tunasema tunawaita watu kwa majina mabaya, eh? Namuita mtu kichwa kwa sababu ana kichwa kikubwa, eh? Bitwa. Allah anasema hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Mtu akiwa na masikio kidogo marefu utasikia anaitwa Saleh Masikio. Je, anapenda kuitwa Saleh Masikio? Au unajua anajulikana kwa hilo, sharti awe ameridhika. Ndugu zangu, imefikia pahala Anaipenda kuchunguza mambo ya watu, kufuatilia aibu za watu, na wale wanaopenda kuchungulia katika nyumba za watu. Tanzania tunawaita nini, Rajab? Kupiga chabo. Na lugha nyingine sijui ndio kizungu hicho, si cosmen, sijui eh? Cosmen eh? Piga chabo kwenye madirisha ya watu. Wapo hawapo? Ni aina katika aina za kuchunguzana, sio? Naam au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam imefika sehemu waliochupa mipaka wakavuka mipaka, hawatosheki kuchunguza watu kwa mbali, anaenda kupanda mpaka katika ukuta za watu, kuchungulia dirisha za watu. Sikiliza katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2158, hadithi ya Abu Huraira anasema man ittala'a fi baiti qaumin bighairi idhnihim faqad halla lahum an yaqfa'u aynahu, atakayechungulia katika nyumba ya watu bila ya idhni yao, kisha Mtume anasema ni halali kwa wale kutoboa jicho lake. Katika riwaya iliyokuja katika kitabu cha al-Imamu al-Baihaqi anasema man ittala'a fi baiti qaumin bighairi idhnihim fafaqa'u aynahu fala diyata lahu wala qisasa, atakayechungulia katika nyumba ya watu bila ya idhini yao, ameenda taratibu bila ya kupiga idhini, anachungulia mlangoni, anafungua mlango kidogo, au dirishani, au akapanda kwenye paa, kwenye bati. Mtume anasema wakimtoboa jicho hakuna dia kwao, hakuna faini kwao, wala hakuna kisasi kwao. Ni halali yao kufanya kitu kama hivyo. Ndugu zangu, sasa nataka musikilize hadithi iliyokuja katika Sahihu Ibn Hibban, hadithi nambari 5761. Allah, haqqan annahu nabii wa haqqan annahu muallim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni haki kabisa kwamba yeye ni nabii na yeye ni mtume wa haki na ni mwalimu wa haki, ni profesa wa maprofesa, ni daktari wa madaktari, ni kiongozi wa viongozi, ni mwalimu wa walimu, ni imamu wa maimamu, ni imamu wa manabii na mitume. Hadithi hii ndugu zangu ni hadithi ya kimataifa. Sikiliza hadithi hii ya kimataifa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, pia al-Imam al-Bukhari ameitaja katika Al-Adab al-Mufrad. Mtume anasema yubsiru ahadukum alqadhata fi aini akhihi wa yansa aljadha fi aini nafsihi. Katika kuwakemea wenye kupenda kuona aibu za wenzao. Mato maana tunaita nini Kiswahili? Tongo Tongo mnajua Ukiamka asubuhi unakuwa na uchafu kwenye macho, tongo tongo tunaita, sio? Mtume anawaambia wenye kuwa na tabia ya kutazama matongo tongo katika macho ya wenzao, ili hali wenyewe wana matongo mazito katika macho yao. Anawaambia yubsiru ahadukum alqadhata fi aini akhihi wa yansa aljadhaa fi aini nafsihi. Anasema ana nini mmoja wenu ambaye ana macho mazuri ya kuona uchafu uliopo katika jicho la mwenzake, ili hali yeye mwenyewe ana uchafu mzito kabisa katika macho yake.
Waswahili wa Tanzania, Sheikh Yusuf nataka usikilize msemo huu. Watanzania tuna msemo tunasema, ukiona banzi, si ndivyo katika jicho la mwenzako, au ukitaka kutoa banzi katika jicho la mwenzako, toa kwanza boriti katika jicho lako. Umeelewa? Ukitaka kutoa banzi katika jicho la mwenzako, anza kwanza kutoa boriti katika jicho lako. Yaani mwenzako ikiwa ana kijiti kidogo kimemkaa hapa, na wewe mwenyewe una mzigo mzito kama usaha kwenye jicho lako, ukitaka kumwambia mwenzako kuna uchafu utoe, toa kwanza we uchafu mzito uliokuwa nao katika macho yako. Hii ndio tafsiri halisi ya hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas alikuwa akipenda kusema, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za mwenzako, kwanza anza kutaja aibu zako. Waarabu wanasema, idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ni ya vioo tupu, basi usithubutu kuwatupia watu mawe. Maana yake mnajua dongo moja tu kwisha huna nyumba, si ndio maana yake? Jiwe moja tu nyumba yako yote itabomoka. Kwa nini? Kwa sababu nyumba yako wewe aslan ni ya vioo tupu. Hii ina maana ya kuwa tathmini yaonyesha wenye kupenda kuwakosoa wenzao, wenye kupenda kuambia wenzao una kibanzi kwenye jicho lako, ili wao ndo boriti zimejaa katika macho yao. Wenye kupenda kukosoa watu, kusema fulani hivi, alani vile, basi hao asli yao wenyewe ni wagonjwa, wana aibu zao kem kem, hivyo wanaamua kujihami na kujitetea mapema kusema ya watu, wakihofia ya kuwa ya kwao yanaweza akasemwa. Waislamu mmeelewa? Na huu ni msemo mzuri kabisa katika misemo ambayo wanawachuoni wetu watukufu wanatuelezea, na mifano hujenga sentesi vizuri, kama walivyosema wabil mithal yattadhihu almaqal, kupitia katika mifano maneno yataeleweka. Al-Imamu At-Tabari, Sheikh al-Mufassirin, moja ya maana alizoleta katika aya hii, aya inayosema balil insanu ala nafsihi basira, balil insanu ala nafsihi basira. Al-Imam At-Tabari moja ya maana alizoleta ya maneno haya akasema balil insanu ala nafsihi basira, qal idha shi'ta wallahi ra'aytahu basiran bi'uyubi an-nasi wa dhunubihim ghafilan an dhanbihi wa man kana kadhalika faqad tammat khasaratuhu. Anasema ukitaka wallahi mwanadamu wa sampuli kama hii, ukitaka kumuona basi utamuona siku zote ni hodari, ana macho makali ya kuyagundua na kuyaona aibu za watu na makosa ya watu na madhambi ya watu, ili hali yeye mwenyewe ameghafilika na makosa yake na aibu zake na madhambi yake. Kasome katika tafsir ya al-Imamu Tabari, tafsiri ya sura hii, suratu Al-Qiyama, bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Moja ya tafsiri alizoleta anasema ni mtu kuwa hodari ya kuwa na macho ya kuona aibu za wenzake na makosa ya wenzake na madhambi ya wenzake, ili hali wakati huo huo yeye mwenyewe ameghafilika na makosa yake na aibu zake na madhambi yake. Mmoja katika wema waliopita, Bakar Ibn Abdillah, anasema idha raaitum ar-rajula muwakkalan biuyubi nnas nasiyan liaibihi fa'lamu annahu qad mukira bihi. Mkimuona mtu amekuwa wakili, amewakilishwa kufuatilia aibu za watu, ili hali aibu zake amezisahau, fahamuni ya kuwa huo ni mwanzo mzuri wa yeye kuharibikiwa. Fahamuni ya kuwa huyo tayari amekwisha haribikiwa. Ndugu zangu, nani anataka kwanza, nani ambaye hana aibu? Nani mwenye aibu? Nani mwenye weakness, mapungufu, madhaifu, kasoro? Nani? Kama yupo fanya mkono hivi. Wachache, wengine wao mashallah wamesalimika, eh? Ambaye ana weakness zake, aibu zake, hajakamilika nani? Sote. Ibn Rajab anasema adraktu qauman qala ba'du as-salaf, baadhi ya salaf as-salih wanasema adraktu qauman lam yakun lahum uyuban, tumewadiriki, tumewakuta watu hawakuwa na aibu, bimaana aibu zao zilikuwa hazijulikani. Fadhakaru uyuba nnas, pindi walipoanza kutaja aibu za watu, fadhakara nnasu lahum uyuba, watu na wao pia wakaanza kuyataja aibu zao. Al-Imamu Malik, imamu Daril Hijra, anasema katika kitabu chake cha Al-Muwatta, anasema nini? Anasema a'rifu unasan lam yakun lahum uyuban fakhadu fi uyubi nnasi faawjada Allahu lahum uyuban وأعرف أناسا لهم عيوب فسكتوا عن عيوب الناس فستر الله على عيوبهم. Anasema al-Imamu Malik, kuna watu mimi ninawajua hawakuwa na aibu, aibu zao zilikuwa hazijulikani, weakness zao zilikuwa hazijulikani, mapungufu yao yalikuwa hayajulikani. Kanu masturina alhal, walikuwa wamesitirika, lakini walipoanza kujitokeza kutaja aibu za watu, kasoro za watu, fulan kadha wa allan kadha, fulan ni mtu wa bid'a, fulan ni mushrik, fulan ni fasik, fulan ni hizbi, fulan kadha wa kadha. Walipoanza kuyasema na kuwatia doa na kuwapaka wenzao, Al-Imamu Malik anasema faaujada Allahu lahum uyuba, Allah naye akawapatia aibu zao na kasoro zao. Kisha akasema wa a'rifu unasan, na kuna watu ninawajua, lahum uyub, wana aibu kem kem, wana mapungufu mengi kabisa, kwa kuwa Wamefunga midomo yao, hawataji aibu za watu, hawafadhihishi watu, hawaumbui watu. Fasatara Allahu ala uyubihim, Allah na yeye kawasitiri. Nani anataka Allah amsitiri? Mkono juu. Sote tunataka Allah atusitiri jamani. Naam, naam. Basi usithubutu kutaja aibu ya mwenzako. Ukitaja za kwako pia atapatikana wa kuzitaja. Walidhalika al-Imam Sheikh al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, nampenda sana imamu huyu mimi, kasome diwanu al-Imam Ash-Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Katika diwani yake anasema hivi, anasema katika diwani yake maneno mazito sana, na siku zote mimi huwa nayapenda sana. Anasema idha rumta an tahya saliman min ar-rada wa dinuka mawfurun wa 'irduka sayyinu fala yantiqan minka al-lisanu bisawatin fakulluka sawatun walinnasi alsunu wa 'aynaka in abdat laka ma'aiban fada'ha wa qul ya 'ainu linnasi a'yunu. Al-Imam Shafi anasema ukitaka kuishi salama salmin, huna ugomvi na mtu, ukitaka kusalimika na maangamizi na fedheha na mabalaa na misukosuko, na ukitaka dini yako ihifadhike, irdhi yako, heshima yako ihifadhike, basi ulimi wako usithubutu kutaja aibu ya mwenzako. Kwa nini? Kwani wewe mzima ni aibu, wewe mzima ni kasoro, wewe mzima ni mapungufu, wewe mzima A to Z ni weakness tupu. Na watu pia wanazo ndimi zao za kuweza kutaja aibu zako. Kisha akasema wa ainaka in abdat laka ma'aiban, macho yako yakikuonyesha aibu na mapungufu ya watu, macho yako yasemeshe, yaambie fada anha, e macho yangu, achana na kuangalia aibu za watu, na uiambie ya ainu linnasi ayunu, e macho yangu, kumbuka ya kuwa watu pia wana macho yao. Waislamu, naelewa haya maneno eh? Kwa hivyo kama unataka kusalimika kutokana na aibu zako, dini yako ihifadhike, heshima yako ihifadhike, basi hakikisha ulimi wako hautaji aibu za mtu, kwa sababu fahamu fika, fahamu wazi kabisa, kama ulivyoweza kuthubutu kutaja aibu za wenzako kwa ulimi wako, basi watu na wao wana ndimi zao, wanaweza kutaja aibu zako. Na kama utaona kwa macho yako aibu za wenzako, basi uiambie kwanza, achana nayo, usipende kufuatilia, na uiambie macho yako, macho yangu, watu pia wana macho ya kwangu wanayaona. Ndugu zangu, Al-Imam Shafi'i anasema naibu zamanana wal aibu fina, naibu zamanana wal aibu fina, naibu zamanana wal aibu fina. Tunazitia doa na tunazitia aibu zama zetu, wal aibu fina, ili hali zama ziko bukheri wa afya, zama hazina matatizo. Aibu tunazo sisi wenyewe.
Wamali zamanina aibun siwana, wala zama zetu hazina aibu. Na kama zama zina aibu, zama zina weakness, zama zina doa, basi weakness na aibu na kasoro za zama zetu ni uwepo wetu sisi ndani ya zama hizo. Walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin, wala mbwa mwitu hawezi kula nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana, tunatafunana wenyewe kwa wenyewe, tena wazi wazi. Ndio maana akasema walau nataqa zamanu lana hajana. Ndugu zangu, dunia ina aibu, dunia ina aibu, dunia ina matatizo, dunia inayo mashakili. Kwa uhakika mashakili ya dunia yatokana na sisi, sio? Aibu za dunia zatokana na sisi, weakness za dunia zatokana na sisi. Sisi ndio problem tuliyoharibu hii dunia, sisi ndio matatizo. Dunia haina matatizo. Walidhalika katika diwani ya Imam Shafi anasema laita alkilaba kanat lana mujawiratan wa laitana la nara mimma nara ahada innal kilaba latahda fi mawatiniha wal khalqu sharruhum laysa bihadin abada. Ash-Shafi'i anasema laiti majirani zetu wangelikuwa mbwa. La ilaha illa Allah. Al-Imam Ash-Shafi'i anasema laiti majirani zetu wangelikuwa mbwa, laiti tusingeona watu mbele ya macho yetu, tungekuwa porini, tuko mbali na watu. Innal kilaba latahda fi mawatiniha, mbwa wakati mwingine hutulia katika nyumba yake, si wakati wote mbwa wanabweka na kupiga kelele. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wal khalqu sharruhum laysa bihadin abada, lakini shari za viumbe hazitulii. Afadhali shari za mbwa wakati mwingine zinatulia na kelele zake zinatulia, lakini kelele za watu, shari za binadamu hazitulii kabisa. Ndugu zangu, mimi nataka nihitimishe khutba yangu au darsa yangu au muhadhara wangu. Tabia hii ya kutega sikio, shekhe fulani yuko wapi, anafanya nini, ana kasoro gani, ana aibu gani, ana terezo gani, ametereza nini, au fulani anafanya nini, kisha ukipata kusikia mazuri yake wakerekwa, na ukisikia mabaya yake wafurahi, kwa sababu anaipenda kufuatilia. Sheikh Rishad, Sheikh wangu, Sheikh Yusuf, mtu anaipenda kufuatilia aibu za watu, akipata zuri ya yule anayemfuatilia bila shaka anahuzunika, kwa sababu yeye hakutarajia zuri. Akisikia baya anafurahi, sio? Hii ni tabia ya wale wasiokuwa Waislamu. Allah anasema in tamsaskum hasanatun tasuhum, mkipatwa na jema wasiokuwa Waislamu wanachukia, linawachukiza. Wa in tusibaka musibatun yafrahu biha, na ukipatwa na msiba, ukipatwa na janga, ukipatwa na tatizo, wao wanafurahi. Nataka nihitimishe, nikupeni mtihani mdogo. Mtihani huu sitaki mashekhe waijibu kwa sababu wao ni mashekhe zetu, Mimi nawauliza wanafunzi wenzangu, mimi mwanafunzi, kila mwanafunzi mwenzangu naomba anijibu swali hili. Mashehe zetu wao ndio wametufundisha, wao wakae kimya. Waislamu, mnaniona au nisimame? Nasimama. Mnaniona eh? Mnaona hii? Naanza. Mnaona? Mnaona eh? Mnaona? Mnaona mashekhe? Mnaona Waislamu? Mashekhe mnaona huko? Mnaona eh? Billah, nani anaweza kuniambia mnaona nini hapa?
Donye
Sheikh, unaona nini? Kuna mtu katamka, unaona nini? Simama Sheikh. Unaona nini? Anasema anaona doa. Kweli si kweli?
kweli.
Na nyinyi mnaona nini? Doa. Nyinyi mnaona nini? Doa. Karatasi.
Karatasi nyeupe yenye doa.
Ah, vice versa kweli. Jamaa anasema anaona karatasi tu. Sheikh, unaona nini?
Akapime macho huyo.
Eh?
Akapime macho huyo.
Doa eh? Mimi na mashekhe watanisaidia. Mimi hapa ninaona kuna rangi mbili. Kuna rangi mbili.
Mbili.
Kuna rangi ya kwanza imetawala, imeenea kwa 99.9% ambayo ni nyeupe.
Nyeupe.
Kweli?
Sahihi.
Kweli eh? Kweli eh? Hapa naona rangi mbili. Kuna rangi nyeusi, kinukta kidogo, kidoa kidogo, na rangi nyeupe ambayo ni kubwa kwa 99.9%. Kisha kijinukta kidogo, kuna doa jeusi. Shekhe wangu naomba ukae. 100% ya watu niliokutana nao nikawachorea hii, nikawaambia mnaona nini? 100% ya watu niliokutana nao wamenijibu kwa 100% ya kuwa wao wanaona doa jeusi. Hii maana yake sisi Waislamu na wanadamu wa zama hizi, macho yetu yameshaanza kuwa na magonjwa, macho yetu yameshaanza kuwa na maradhi, tena maradhi sugu. Kawaida yetu tunatafuta doa tu, hatutafuti mazuri. Nanielewa? Badala ya kusema hapa naona rangi nyeupe kubwa, alafu kinukta kidogo tu, la yuathiru ala albayat, kinukta kidogo tu, kila moja macho yake aona hii yeye. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Maana yake jamii ni gonjwa, sote tunaumwa jamani, tumwombe Allah atuponye, tuseme amin. Na ndio maana mkaniambia mnaona doa jeusi, mnaniambia mnaona nukta nyeusi, ili hali ulitakiwa useme unaona rangi nyeupe, kisha kuna kijinukta kidogo cheusi. Hii maana yake tabia yetu sisi tunapomtazama mtu Muislamu mwenzako, kitu cha kwanza utakachoanza kukiangalia ni nini? Kasoro, wala sio mazuri, sio. Sasa namalizia kwa maneno ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna, Minhaj As-Sunna, juzuu ya 6 ukurasa wa 150, anamzungumzia mtu mwenye tabia ya yeye kuona kasoro tu, mazuri haoni.
Akasema innal jahila bimanzilati dhubab la yaqa'u ala al-aqiri wala la yaqa'u illa la yaqa'u innal jahila bimanzilati dhubab la yaqa'u illa ala al-aqiri wala yaqa'u ala as-sahihi. Hakika ya mtu jahil, mtu mjinga. Kwa ihsani zenu msije mkasema nimetukana. Mimi ninanukuu maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna juzuu ya 6 ukurasa 150, anasema miongoni mwa alama za mtu mjinga, miongoni mwa wasifu wa mtu jahil, bimanzilati dhubab, alivyo ni kama vile nzi. La yaqa'u illa ala al-aqir. Nzi siku zote akitua, si unajua kutua, hatui isipokuwa sehemu chafu. Mimi nakuonyesheni mfano wa nzi. Kuna nzi huwa wanapiga chui, si ndio wanavyofanyaga eh? Chui. Hapa pana perfume, mashallah, kuna udi ya miski hapa eh? Sawa eh? Na hapa kuna kinyesi, waliyadhu billah. Chui ataenda kutua kwenye mafuta mazuri ya miski, ataenda kutua kwenye harufu mbaya. Anatua sehemu iliyosalimika au sehemu ya kidonda. Ukimwona mtu kazi yake yeye ni kuangalia kasoro za watu, aibu za watu, huyo hana tofauti na nzi. Nzi hatui isipokuwa katika majaraha tu, wala yaqa'u ala sahihi, wala hatui katika yale maeneo yaliyosalimika. Ndugu zangu, muhadhara huu namwomba Allah aninufaishe kwanza mimi kwa muhadhara huu, kisha akunufaishe na wewe. Tuseme amin. Naomba tuyafanyie kazi. Zama tulizonazo ni zama ngumu sana. Zama tulizonazo ni zama ambayo Waislamu wenyewe kwa wenyewe tumegeukiana. Tumejipamba na tabia moja miongoni mwa tabia za wale wasiokuwa Waislamu. Allah anasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ameanza anasema ba'suhum bainahum shadid, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Balaa, matatizo yaliyopo baina yao ni makubwa, ukiwaona utadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao zimetofautiana. Ninakuomba ndugu yangu, usijiipe kibarua cha kufuatilia aibu za watu, wala kuyataja aibu za watu, wala kuyaeneza aibu za watu. Na ukimwona mtu kazi yake ni kutaja aibu za watu, ujue kwamba ni mgonjwa, mkimbie haraka sana, anaweza kukuambukiza ugonjwa wake. Shekhe wangu, sasa hivi imefika pahala sisi maduati unatumia nyumba ya Allah, unasomesha dakika 10 kitabu, dakika 40 zilizobaki ni kuchambua watu. Yapo hayapo? Watu kama hawa wapo hawapo? Alafu Waislamu mmekaa mnasikiliza fitna, majungu, umbea, mnakaa mnasikia Bukhari, mnakaa na mtu mgonjwa, mnakaa na nzi, atakuambukizeni kasoro zake. Alafu nikuulizeni swali moja, ni nani sasa hivi anawaponda mashehe zetu, maduati wetu? Nani? Imamu wa msikiti akipondwa, nani atakuwa anamponda? Imamu mwenzake eh? Sheikh akipondwa atakuwa mponda nani? Sheikh mwenzake. Daia akipondwa atakuwa kamponda nani? Daia mwenzake, sio?
Mimi alhamdulillah, a'udhu billahi min kalimati ana. Alhamdulillah, hii tabia sina. Mimi ninachofahamu hakuna aliyekamilika, sote tuna mapungufu na tumeagizwa unapomwona Muislamu mwenzako anatereza, ana makosa yake, mfungie safari, kampe nasiha. Firaun alifikia hatua akasema ana rabbukumul a'la, sio? Lakini Allah naye kafikia hatua ya kuambia Musa na Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Kimwona mtu anamkosoa Sheikh Daia, tena watu waliodumu katika da'wa miaka 10, 15, 20, wameanza kutoa da'wa, anayewakosoa ni mtoto mdogo anasoma nursery school wakati huo, amekuwa kuwa kidogo baligh inamsumbua, anaanza kuwasema watu katika manabir, mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfahamu ya kuwa huyo hali yake ni mbaya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mnajua kwa nini? Naweza kusikia ni mara ngapi mmesikia clip, audio clip ikisambaa ikieleza Mtwapa kuna machafu, bahari ya Mtwapa kuna maasi, tukataze maasi, vijana wetu wanaharibika, tabia za kaumu Lut zimezidi, jamani kipindi cha holiday panafanyika maasi. Bali klipu za kusema Waislamu ni nyingi kuliko klipu za kukemea maovu na machafu. Kweli si kweli? Mimi nakwambieni ukweli moja. Ibnul Jauzi katika Saidul Khatir kwenye tabaa chapa moja ni ukurasa wa 21, kwenye chapa nyingine ni ukurasa wa 24, kwenye chapa nyingine ni ukurasa wa 25. Anasema taamaltu at-tahasuda baina al-ulamai faraitu manshaahu min hubbi ad-dunya fa inna ulama al-akhirati yatawaduna wala yatahasadun. Ibn al-Jawzi mwana wa chuoni katika Saidul Khatir anasema nimefanya mazingatio kwa nini maulama wanapondana wao kwa wao, kwa nini maulama wanahusudiana wao kwa wao, masheikh, maduati, kwa nini? Anasema nilichogundua chanzo chake ni kupenda dunia, kwa sababu maulama wanaokusudia akhira wasiokusudia dunia siku zote wanapendana na wala hawahusudiani. Sasa kuna watu wanafika hatua wanawaambia Waislamu msiende kusikiliza da'wa. Wanafika hatua wanaambia Waislamu mnajaa kwenye misikiti kuwasikiliza fulani bin fulani. Bado tu Waislamu mnashindwa kujiongeza. Jiongezeni basi. Hata jue kwamba hii ni hasad. Pengine na wao wanataka uwingi huu na hakuna kitu kingine. Waislamu, Allah Allah, hata nikiwa mimi kisikia namsema mtu kwa jina wazi wazi, fasik, mtu wa maasi, kadha wa kadha, na mvua nguo, na mvua Uislamu wake, na mvua imani yake, hata mimi kamata ile klipu yangu futilia mbali, wala usisikilize. Tuko pamoja Waislamu? Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno Mazuri na tujalie tuwe wenye kuyafanyia kazi na kuyafuatilia. Mpaka hapa niseme yote niliyoyasema na yote niliyoyapatia ni tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pale ambapo nimetereza na nimekosea, kwani mimi ni mwana wa Adam, ninayo mapungufu yangu chungu nzima, kama ambavyo weye pia una mapungufu yako chungu nzima. Basi mufahamu yale niliyoyakosea ni ya kwangu mwenyewe, shaitani pia atakuwa amechangia. Na namwomba Allah katika yale niliyoyakosea anisamehe hapa duniani hadi akhera, na yale niliyoyapatia ajalie katika mizani ya hasanati zangu na mizani ya hasanati zenu nyinyi nyote. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.